Aliyekuwa makamu wa rais naye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati ule alianzisha majukwaa haya na tukayaanzisha nchi nzima. Akatuteua, akatuma timu hii na kusema nataka muende Tanzania nzima mkaanze kuyatambua majukwaa katika mikoa, katika wilaya, kata mpaka kule chini. Sisi ndio kazi yetu. Huu ndio mkoa wetu wa 11. Tunakwenda kuhakikisha tunatambua majukwaa yaliyopo, na katika majukwaa yale, majukwaa yanafanya kitu gani, kuna watu wangapi katika majukwaa, shughuli zao ni zipi. Na sasa ili serikali itakaposema inawawezesha wale ambao wako katika vikundi, tunawawezesha nini? Tunamwezesha nani? Na lazima tutambuane, kwa sababu serikali tunatambuana katika makaratasi na utaratibu wa kujiandikisha, au sio? Hilo jambo letu muhimu. Lakini pia kuyazindua haya majukwaa yaliyopo. Ingawa Arusha la kwenu najua bado liko moto, au nilipoondoka mmeliua? Lipo Arusha oye! Kwa sababu hiyo basi tuko hapa kufanya kazi hiyo. Lakini juu ya kutambua, kutakuwa kuna utaratibu ambao ni jinsi gani ya kujiorodhesha katika kanzidata hiyo ambayo itakayotolewa leo elimu, ili kila mmoja utakapojiorodhesha huko ndio tutakapoweza kutambua wewe uko wapi na uwezeshaji huo utaweza kukufikia. Hapo vipi? Hapo imekaa sawa? Ina mama oye. Lakini juu ya hayo pia lazima tujue kwamba tunapokuja hapa tunataka tuone Arusha na wilaya zake, yapi yale ambayo tunataka yawe mahitaji ya Arusha peke yake, lakini pamoja na vikundi vidogo vidogo vilivyopo. Kwa mfano, kama hapa Arusha nyinyi mnalima mboga mboga, tunataka kuwa tuna kikundi ambacho kitatambulika kinatoa mboga mboga, kinazipaki zile mboga mboga na kinakiziuza zile mboga mboga. Na nyinyi wananchi wa Arusha ambao ndio wanawake, lazima na nyinyi tuanze kuona ni jinsi gani tunawatambua, tuwawezeshe, tuendelee tufike kwenye uchumi ule wa kati na wa juu zaidi.
Utalii wa watu wa nje kuja kuona mbuga zetu na kuona vivutio vyetu vya kiasili, lakini vile vile tuna utalii wa mikutano ambayo inafanyikia Arusha. Sasa ni wajibu wetu sisi kwa mambo ambayo tunafanya tutumie hii fursa. Ina maana soko lipo, hatuna shida ya soko. Mimi nafikiri tatizo ni uwezo wa kuweza kuhimili hawa wageni ambao wanakuja hapa nchini. Sasa programu hii ya Imarisha Uchumi na Mama Samia ni programu ambayo itatekelezwa kwa kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa pamoja na wakuu wake wa wilaya. Sisi kazi yetu kubwa leo hii tumekuja hapa, tumezungumza kidogo na viongozi, ni kujua kwamba Arusha mnataka nini, tufanye nini ili tuweze kunyanyua uchumi wa watu wa Arusha. Ni mafunzo, ni mitaji, ni mashine, ni vifaa, ni kitu gani? Ni mbolea, ni masoko, ni kitu gani? Kwa hivyo tumejadiliana, lakini wao wametuahidi kwamba wataendelea kutupa vipaumbele kwenye wiki moja mbili zijazo watatuletea, ili kusudi tuweze kubuni programu ya uwezeshaji ya Imarisha Uchumi na Mama Samia kwa ajili ya mkoa wa Arusha. Programu ya Imarisha Uchumi na Mama Samia ni programu ambayo kama inavyojisema yenyewe, Imarisha Uchumi na Mama Samia, inawalenga makundi matatu: wanawake, vijana na makundi maalum. Ndani ya makundi maalum kuna watu wenye ulemavu na kuna wazee. Nimeona hapa wachache. Kuna wazee hapa jamani? Ehe, na wazee wanaume pia eh? Nimemwona huyo mmoja, wengine tunyoshe mikono. Wengine wako kule, safi sana. Kwa hii program inaimarisha uchumi wako. Na uchumi wako ina maana inaimarisha kile kitu unachokifanya sasa hivi.